Ladies and gentlemen, live sasa Siriazjoke. Tuko hapa mitamboni. Mimi ni Ulimbombo na mwenzangu moto unawaka.
Mimi ni Ulindi.
Tumejipata bwana,
Ya, tumejipata. Actually tulishajipata kitambo, ila tunawaambia tu kuwatia moyo kwamba tumejipata, ila tulishajipata long time ago.
long time ago.
Na hii ni 2025. Niwaambie tu wa Tanzania 2025, sitaki niwaone mnafanya challenge yoyote ya kipumbavu. Challenge yoyote ya kipumbavu msifanye. Ile sijui nyimbo inapiga. Unajua?
Ulivyobonyeza kiuno hebu rudia tena. Kuna namna umebonyea.
Wana Dar es Salaam, wana wa Arusha, wana wa Singida, wote ambao mnatufuatilia Siriazjoke, we are here once again.
Yeah. We are serious joking, sometimes we are joking seriously.
Seriously, yeah.
Yeah.
So, hebu tuambie leo kuna kitu gani tunaweza tukashare na Watanzania kama hili jiji.
Kuna vitu vingi sana. Hili jiji bwana lina vimbwanga. Kila mtu ni star.
Jiji la Dar es Salaam.
Kuna hivi unajua kuna mbuzi hapa Dar es Salaam, mbuzi. Mbuzi wa Dar es Salaam ni yani wana behave kama binadamu.
Mbuzi wa Dar.
Yaani ukienda Kawe pale, yani mbuzi
Sasa hujaiweka vizuri. Naomba nikusaidie kuiweka vizuri.
unataka kuiweka vizuri, iweke.
Nataka niiweke vizuri. Mbuzi wa Dar, hawa tunaongelea mbuzi wa barabarani. Hawa mbuzi hawana mchungaji. Ni mbuzi ambao wanajitegemea kwenye kila kitu. Kuanzia kula, mmiliki haonekani, ila wanasema
Na mmiliki haonekani. Ile unataka aonekane. Mchukue mbuzi mzima au mchinje, ndio mmiliki utamuona.
mbuzi. Mbuzi wa Dar ni mbuzi pekee Tanzania wanaweza kuvuka barabara kwa kufuata zebra. Hao ni mbuzi wa Dar.
Mbuzi wa Dar
Ukishakutana na mbuzi wa Dar anajua mataa yameruhusu, anavuka.
anavuka. Alafu amenona
Acha kabisa. Mbuzi wa Dar chakula chake ni mishikaki, chipsi, anakunywa energy.
chipsi na energy. Alafu mbuzi, kuna mtu anakuta ile unakuwa unavuta bangi.
Kwa nini?
Kuna mtu anakutana na mbuzi jicho jekundu, jicho nyanya.
Kichwa nyanya. Mbuzi huyo.
Mbuzi wa Dar.
Kuna namna anakuangalia kama mbona kama anakujua wewe. Mbuzi unamwona? Wewe kuonana mahali kweli?
Na inawezekana ni kweli, maanake mbuzi wengi na Watanzania wengi na mbuzi wengi wanapatikana Kawe kwenye mikutano ya Mwamposa.
Kao.
Utakuwa mmekutana hapo.
Tumekutana hapa.
Ukienda Kawe pale mbuzi ni wa kutosha.
Mbuzi ni wengi.
Kwa hiyo utakuwa kama nimewahi kuona mkutano wa Mwamposa wewe.
Unataka kuniambia mbuzi kwenye chako ni chako.
Unaona wewe umeagiza mafuta pale na yuko kwenye chako mchako.
Mbuzi
Mkutano mkubwa wa Injili.
Sema hawa mbuzi kama nilivyokuambia wana akili. Sababu ukiangalia mbuzi watacheza kote, lakini wakija hapa jeshini hapa
Hawana utani.
hawana utani, wanajuaje pale jeshini?
Huwezi ukawaona kwanza. Pale akili lazima ikae sawa.
Mbuzi anakaa sawa, utamwona
Hata walevi bado si waua nani, kuna ile nini?
kuna baa pale.
Kuna baa pale. Mtu analewa mle ndani, unalewa kisi. Mtu alewi, unakunywa unavyokunywa.
Lakini
Ile ukitoka unalewa njia mwenge huku ndio mtu anaweza kujiona kama amelewa.
mwenge ndio mtu anaelewa. Wapumbavu, wajinga.
Wapumbavu nyie, wajinga.
Hao ndio mbuzi wa Dar.
Hao ndio mbuzi wa Dar.
Sasa kwa historia niliyojaribu kudadisi, wanasema wale mbuzi walikuwa wanafugwa na mzee mmoja, aliwafungia kwenye uzio. Bahati mbaya yule mzee akafariki, akawa hawana wenyewe.
Wakawa hawana mwenyewe.
Sasa sababu amewafungia ndani, njaa ikawapiga wale mbuzi, wakaruka ukuta, wakaja mtaani kujitafutia chochote kitu.
Njaa ikawatoa. Kujitafutia chochote kitu.
Ndio kuna siku moja nilimkuta mbuzi anakula kile kinini kibucket kwa anaita sijui ki power bank kile. Niliogopa sana kile kifurushi.
Kipa wengi maana yake kile kifurushi. Na analalamika mbona sioni nazi? Wewe mbuzi nazi unapeleka wapi?
Mbuzi wewe. Lakini kuna msanii anaitwa Mbuzi.
Tunaye. Mbuzi ni mbuzi.
Mbuzi ni mbuzi. Akawachukua ndugu zake.
Mbuzi ni ndugu zake.
Au lakini kuna mambo yeye amejipata.
Akachukua ndugu zake. Sasa ashajipata.
Kuna mambo mengine yanaendelea hapa Dar es Salaam na yananikwaza mimi kama Edward Comic, mwakilishi wa watu wa Unga Limited.
Na mimi kama mwakilishi wa watu wa Singida.
Kuna hawa watu, actually sio watu, ni hawa mabeki tatu ambao wao asubuhi wanawapeleka watoto sio shule, kwenye magari, kwenye vituo vya kuchukuliwa na magari ya shule.
Au barabara kwenye vituo.
Shida sio kuwapeleka, shida wanapotoka nyumbani kuna vitu wamevaa.
Vitu gani?
Sinifanye nikaropoka, tunajua kabisa ni asubuhi.
Mimi sijui, watu Watanzania sijui.
Unajua bwana unaenda wapi?
Kwangu Tabata.
Ndio mtaa gani? Tabata hamna mabeki tatu.
Mimi nakaa kwenye geti, nyumba ya kifahari sitokagi nje kama.
Okay.
Lete sasa. Ah, tuanze huko, hiyo sijaiona.
Haya, haya.
Ulikuwa Tabata.
Unakaa wapi? Tabata mna mabeki tatu.
Ah, wapo lakini si wale kwa sababu kama nyumba la kifahari. Hii nimeipenda.
Kupeleka mahali. Sasa hawa mabeki tatu huwa wanatokaga na nguo ambazo ni za kulalia. Wanakuwa wamevaa nguo fulani laini laini, wanabeba chuku chuku, wanabeba kichupa cha mtoto wa maji anakichezea
Chuku, Na kibegi anakivaa yeye sasa.
Anakivaa yeye.
Mtoto anamshika mkononi.
Alafu ukimwangalia the way amevaa, wewe umeoa eh? Au sio sana?
Eh, wale ni watoto. Nyumbani mimi nimeoa lakini napokuwa huko bwana. Wanaoshaelewa.
Wanaelewa jamani, wale mabeki tatu kwa mimi ninapokaa hapo malamba mawili, lazima ulambe.